Natumai kwamba ubuheri wa afya. Karibu sasa tudodose dodose viwanjani. Katibu katika idara ya kitaifa ya michezo Elijah Mwangi ametoa wito wa mashirikisho ya michezo humu nchini kuzingatia viwango vya juu zaidi vya uongozi bora ili kuhakikisha Kenya inakuwa kinara katika sekta ya michezo duniani. Mwangi aliyesema hayo huko Sagana wakati wa mashindano ya dunia ya rafting, akisisitiza kuwa usimamizi wenye uwazi na uwajibikaji ni muhimu katika kukuza maendeleo ya michezo humu nchini.
Katibu katika idara ya kitaifa ya michezo Elijah Mwangi amesema serikali imetumia shilingi bilioni 5.8 katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita kusaidia mashirikisho ya michezo humu nchini yanayoandaa mashindano au kugharamikia safari za timu zinazowakilisha Kenya katika mashindano ya kimataifa. Akizungumza mjini Sagana katika siku ya pili ya mashindano ya dunia rafting, Mwangi amesema serikali itaendelea kuwekeza katika kuifanya Kenya kuwa kitovu cha michezo barani Afrika na duniani.
And of course, as we progress tomorrow, we shall be having, oh, sorry, on Sunday, we shall be having our starlets who will be competing for the also women, of course, football championship, and we shall be there in Nyayo National Stadium.
Kwenye mashindano ya leo, Kenya iliongoza msimamo wa Afrika baada ya kutoa medali tatu za dhahabu katika para rafting, mashindano ya wanaume ya raft cross na mashindano ya wanawake ya raft cross.
The competition was a bit tough. That's why we did not manage to get gold for the World Cup. But we have seen a lot and we have learned a lot. And maybe in future we become number ones because they are even training us. They are very good-hearted.
Kenya pia ilishinda medali ya fedha na shaba katika mashindano ya mseto ya rafting cross yaliyotwaliwa na Uganda. Katika mashindano ya kuwania taji ya dunia, timu za wanaume na wanawake za Kenya zilishinda medali za shaba katika mashindano yaliyotwaliwa na Czechia na Italia mtawalia. Mashindano hayo ya dunia ya rafting yanaonyeshwa mubashara kwenye runinga ya KBC Channel 1 na kbcplus.co.ke.